Hali gani wapenzi watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya World Soccer, karibuni katika wasaa mwingine tena wa kuangalia uchambuzi mubashara kabisa kati ya mechi ya wikendi ya leo ya Klabu Bingwa Group A kati ya Al Merreikh ya Sudan wanaokaribisha wekundu wa Msimbazi Simba kutoka nchini Tanzania. Mechi hii itapigwa katika uwanja wa El Merreikh Stadium iliyopo Sudan. Moja kwa moja tuangazie rekodi mbalimbali za timu hii ya El Merreikh ya Sudan. Timu ya El Merreikh ya Sudan imeanzishwa mwaka 1927 katika jiji la Omdurman, katika mji wa Omdurman uliopo nchini Sudan na ikijulikana kwa jina la utani The Red Castle. Timu hii imeweza kuchukua ubingwa mara tano katika ligi yao, ligi ya ndani, yani Sudan Premier League, na leo inawakaribisha Simba katika mchezo wao wa tatu wa mzunguko wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika. Mpaka sasa El Merreikh imeshacheza michezo miwili katika ligi ya mabingwa, lakini kwenye ligi yao wakishikilia nafasi ya pili. Wapo nyuma ya Al Hilal Omdurman ambao wanaongoza ligi akiwa na alama 28, huku Al Merreikh akiwa na alama 25 na michezo 11. Katika mechi zake sita za mwisho timu ya Al Merreikh imeweza kushinda mechi mbili, kudraw mechi mbili na kupoteza mechi mbili. Lakini katika ligi ya mabingwa imeweza kupoteza mechi zake zote, ambayo mechi ya kwanza walicheza na Al Ahly ambapo walipigwa mabao 3-0, na mechi ya pili walicheza na AS Vita Club ambayo walipoteza kwa mabao 4-1. Leo hii Simba atakuwa na kibarua kizito mjini Omdurman kuweza kuwakilisha Watanzania. Al Merreikh ya Sudan ni moja kati ya vilabu ambavyo vina uwekezaji mzuri barani Afrika ikiwa na uwanja wake wa kisasa kabisa. Kila laheri klabu ya Simba Sports katika mchezo wenu wa leo. Hakikisha una subscribe channel hii kwa kubonyeza alama nyekundu, yani neno subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa mbalimbali za michezo kwa ujumla. Asanteni.